La Mungu. Huyu mtu anaitwa Sauli, yale maagizo alitenda. Anasifiwe. Mungu anamwagiza Sauli, nenda ukawaangamize Waamaleki, usiache chochote. Ni kweli Sauli akaenda akaangamiza, ni kweli, lakini hakufanya kwa uaminifu, hakutenda kwa uaminifu. Kwa nini? Alipoenda kule, Biblia inasema akachagua ng'ombe walionona akaweka pembeni, akachagua kondoo walionona akaweka pembeni, akamkamata mfalme Agagi akamweka pembeni. Halafu anamwambia Samueli, ahimidiwe Bwana wa majeshi, kazi niliyotumwa nimeshaifanya. Ni kweli kazi alifanya, lakini hakutenda kwa uaminifu. Mungu alimwambia usiache chochote, yeye akaacha ng'ombe wazuri wazuri, akaacha makondoo, akaacha vinono. Halafu Mungu akamwambia Samueli, hiki ninachokisikia masikioni mwangu ni nini? Mbona ninasikia sauti za ng'ombe na za kondoo masikioni mwangu? Ni kitu gani amekifanya Sauli? Ndipo Samueli anamuuliza Sauli, umefanya nini? Akasema, kazi niliyotumwa nimeifanya, yale maagizo Mungu amenipa nimeyafanya. Samueli akamuuliza, mbona kuna sauti za ng'ombe na za kondoo zinatoka wapi? Bwana asifiwe. Mungu anataka utende kwa uaminifu ili akutumie. Ndio maana akamuuliza, Mungu anamwambia Samueli, je, mimi Mungu ninapenda sadaka za kuteketezwa kuliko kutii sauti yangu? Mungu anapenda sadaka kuliko kutii neno lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu analitazama neno, alichokiagiza ndicho anachokitazama. Ukiongezea mafunuo ya kwako yanakuhusu wewe, lakini yeye analitazama neno lake. Ndio maana alimuuliza Yeremia akasema, unaona nini? Akasema, ninaona ufito wa mlozi. Mungu anamwambia, ndivyo ninavyolitazama neno langu nipate kulitimiza.